Serikali ikaona umuhimu, Bunge likaniita mwezi wa 10 2010
Kwa mpaka leo hujalipwa hela zako na unatakiwa kulipwa.
kabisa kabisa
Na nani unatakiwa kukulipa hizo milioni 60?
hizo milioni 60. Mimi nilipata ajali wakati fulani, kwa kweli nikawa nimekaa barabarani ndani, niko chukua karatasi zangu kuanza kutola kufikiria 2003, 2002 mpaka 2005 na kuundua mazingira ya watu wenye ulemavu barabarani. Hakuna alama inayowasinda walemavu.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kuna watu wengi hapa nchini Tanzania wamekuwa ni waasisi na watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana hapa nchini, lakini kwa bahati mbaya au nzuri wanakuwa wanasahaulika kwa sababu labda wanakuwa hawana sehemu sahihi ya kusemea au hawana sehemu maalum basi ya kufanya watu wawakumbuke kwamba hiki kitu kimeasisiwa na mtu fulani. Basi Global TV leo tumemtembelea mzee ambaye yeye ni muasisi wa alama za walemavu barabarani. Anafahamika kama Mzee Jotoram Kabatale. Yeye ndio muasisi wa zile alama zote za walemavu barabarani. Lakini tunapozungumza hapa leo hii, mzee huyu anaumwa. Lakini pia mazingira anayoishi ni mazingira duni, na bado zile alama zinatumika sasa hivi sehemu mbalimbali nchini. Zinatumika bungeni, zinatumika mashuleni, barabarani kote hapa nchini Tanzania zile alama zinatumika, VETA zinatumika. Lakini leo hii mzee huyu Kabatele hana chochote. Tuko hapa kwa ajili tu ya kuwakumbusha watu, taasisi husika na serikali basi ziweze kumkumbuka mzee Kabatele katika hali yake alionayo, ni hali ya ugonjwa na anahitaji matibabu, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye amevumbua kitu kikubwa sana hapa nchini. Ungana na mimi Melda Ntema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Twende tukamsikiliza mzee Kabatele, yeye ataweza kuzungumzia machungu yake na nini ambacho anakihitaji kutoka kwa serikali. Mzee Kabatele, habari?
Nzuri, habari nzuri tu,
Unaendeleaje? Kwanza kabisa kabla tujaendelea mbele na kupongeza kwa ubunifu mkubwa ambao umeufanya na umeweza kuwa ni msaada mkubwa kwa taifa letu.
asante. Nzuri, ndio,
Kwa kuweza kuvumbua hichi kitu ambacho kilikuwa hakipo nyuma na kulikuwa hakuna awareness yoyote hapa tunapopita, ni sio hapa hapa panapopita wanapita walemavu, hapa wanapita walemavu wa ngozi na kadhalika.
ni kweli, ndio, yeah,
Lakini ni mmoja umeweza kuvumbua kitu kikubwa hichi.
yeah.
Labda hii uliivumbua lini?
Sasa nilifanya utafiti kwa miaka mitatu, 2003, 2002 mpaka 2005 na kuundua mazingira ya watu wenye ulemavu barabarani. Hakuna alama inayowasinda walemavu katika kuvuka barabara. Lakini pia nikachukua mengine ya kuiomba serikali iombe umuhimu kwa kushinda mambo yao ili afike mahali ambapo panapohitajika.
Mm.
Na mambo mengi kweli nimefanya, lakini yote makubwa, lakini hili ndio ambalo liko wazi,
Kuna mengine ambayo umeyafanya makubwa, lakini hili ndio lilikuwa kitu ambalo limeweza kusifika.
liko wazi ya kuwafunda walemavu kujua magari yao badala ya kuwafundisha bajaji. Nia yangu ilikuwa kuwaepuka walemavu, kuwatoa katika kuingia katika utegemezi.
Utegemezi.
Ilikuwa bado ngumu, lakini ndio wachache wachache nikawafundisha, nikafanikiwa wengi.
Ukafundisha kuendesha bajaji.
Unawaona pale
Mnazi moja.
feri, nimewafundisha mimi.
Karibia wote wale.
kabia yote, na ikafika mahali pazuri, mambo mengi tu, lakini hatima ya mwisho ni kwamba swala la alama nilitoa kwa uwazi na serikali ikanipokea, haswa jeshi la polisi, na nikaenda nao katika miongo mara tatu hivi shiki nao kwa kazi nilifanya, na mwishoni serikali ikafikiria hii swala ni sahihi, na kweli baada ya kubarikiwa hivyo, na ndio nikaondoa nikapeleka mpaka nje, Marekani, Uingereza, hizi alama.
Ukapeleka hizo alama ukazipeleka nje ya nchi.
Na Wajerumani Wamarekani wakaniunga mkono, na ilifika mahali zipo barua hapo wakanihitaji sana, lakini serikali yangu haikutoa mwitikio pamoja na barua ambazo ya kuitiwa.
Uliandikiwa.
Na kwa sababu hizo hizi nimezifanya zikafika, serikali ikaona umuhimu, bunge likaniita mwezi wa 10 2010 kenda kupitisha hizo alama Dodoma. Na baada ya hapo 2014 Mheshimiwa Kikwete alifungua alama hizi,
Akazizindua rasmi sasa.
ndio, na kuhitaji kwamba zitumike, na yeye ndio alikuwa katika wakati ambao anatoka wakati
Natoka kwenye urais. Kwa akazizindua na akazibariki kwamba zianze kutumika.
akamwachia bwana nani, hapana, Mkapa, nani Magufuli.
Na nini Magufuli, marehemu Magufuli.
Na yeye akaziweka katika utaratibu ambao yeye alikuta tayari
Aha, kwa hiyo zikaanza sasa kutumika.
tumika.
Aha.
Sasa nitegemea kwamba kwanza watanijali, hakuna hicho kitu.
Yeah.
Lakini kibaya zaidi ni kwamba baadaye sasa nani hizi alama zinaundwa na zinatengenezwa na visa wanalipwa na wakapewa pesa kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kuweka hizo barabara.
Hizo alama
Yes. Lakini mwenyewe mwitwa hakuna
ambaye ndo muasisi wa hizo alama hakupata chochote
kabisa. Na kiukweli ni kwamba tikita ni nchi ilipata nia kutambulika duniani kwamba kumbe nchi hii itaweza kitu ambacho cha kuwafanya
kufanya.
ikaonana nchi yetu imefanya vizuri. Kwa hiyo tukatumiwa sana, pesa zikatumwa nchi zote, lakini bado waliokuwa wanatengeneza hizi alama wanapewa pesa ya kutengeneza alama ya kila kitu na wanalipwa pesa, lakini Kabatere kitu kingine nyuma sana.
Hamna chochote.
Na kwa bahati mbaya zingine wanaona kabisa. Na kwa bahati mbaya wakati fulani ndi watu ambao walikuwa nao wale watu wa polisi ambao nakuta walikuwa kina nani, kina Kombe, kina Pima, ni watu walikuwa wanaona kwa mwenzetu wamefanya, lakini walipoona kwamba hii ni pesa wakanifukuza na mimi
Wakakufukuza.
watu wa polisi. Unaona? Sasa matokeo yake wakaenda kuengwepa Wale watu baadhi wanasema kwamba huyu bwana kitu hakutoa, sio yeye muongo na nini. Umeona? Sasa wakati huo serikali imetengeneza mbinu, unajua sio wote wanaweza kuwa watu wazuri. Kuna watu wengine wakaongopa na nini, lakini mimi nikasema Mungu ananijalia. Nikapambana, akasema nitapambana, ni haki yangu. Nikapambana, nikashinda kesi
Baada ya kushinda umelipwa chochote?
shilingi 65,000, 60,
Ulikuwa mwaka gani?
2025
Umelipwa 60,000?
kabisa, nani milioni 60
Milioni 60.
Yaani umepewa hizo pesa?
sijapewa. Yani ndio nitopewa 2025 nipewe hizo hela.
Aha. Mpaka 2025 pia milioni 60.
Basi ndio nimetembea mpaka imefika wizara, basi unakuta subiri
Kwa mpaka leo hujalipwa hela zako na unatakiwa kulipwa.
kabisa
Na nani unatakiwa kukulipa hizo milioni 60?
kabisa mama, hizo milioni 60, pamoja na kwamba ni hela ndogo, lakini nikasema okay, lakini hela nilizopewa hizo ni hela ambazo ya kwa shtaki stake nani hawa VETA, lakini serikali ambao sikuwashtaki ambao waliuza kitabu hicho hajanipa hata senti 5
Ambao ni kitabu ambacho kinatumia. Kwa hiyo watu ambao wanatakiwa kulipa ni VETA mpaka sasa hivi hawajakulipa.
ambao kitabu VETA. Lakini utaratibu wa nani japo nafasi, watu wa fedha wote wanapeleka pesa hazina, unaona. Kwa hiyo wao wanajitoa kabisa, kama sio kama zamani ile nani VETA wanasimamia hiki wanasimamia hiki, wao wanaendesha tu.
Pia Mzee Kabatele, uliwezaje kujua kwamba una hichi kipaji na uliwezaje kukibuni kuweza kujua hivi kuweka hivi kitakuwa salama kwa mtu ambaye hasikii, mwenye ulemavu wa kusikia, hichi mwenye ulemavu wa macho, mwenye ulemavu wa ngozi, ilikuwaje?
Yeah. Ya, kama unavyojua mimi ni mwafiki ni nasema nini, yaani mimi ni mlemavu, unaona. Kwa hiyo masuala ya watu wenye ulemavu mengi mimi nimepita nayo. Mimi kwanza ni mwanzilishi wa chama cha walemavu Tanzania. Kwa hiyo sio kwa watu hawa tulikuwa kuwa wengi kuweza kushiriki katika masuala haya. Kwa hiyo mimi nilipata ajali wakati fulani
Ukiwa na ulemavu au ukiwa sio
na ulemavu tu, haikuwa ajali ngumu, lakini ya dawa yani ambayo lakini niliweka mle, ikawa nimeweka POP, nikawa nasema da, sasa ulemavu wangu haukuwa mbaya. Nikasema walemavu wanapata kama wanapata majanga.
Majanga.
Yaani mimi sana kujifikiria mimi barabarani hivi nini hivi nini, saa iko na haja kwa kweli. Ikawa nimekaa barabarani ndani, niko chukua karatasi zangu kuanza kuchora, kufikiria nini, ndio chanzo.
Kwa hiyo ulikaa mwenyewe baada ya ajali ukaona kuna haja ya kuwakomboa walemavu wenzangu na kuanza kubuni zile alama.
Kwa hiyo nikafika mahali hapo tukaweza kufanikiwa na wenzangu wakaniunga mkono, wakaona, unajua Waswahili tulivyo, kazi nilifanya peke yangu.
Mwaka gani huo?
Ile ilikuwa mwaka ilikuwa
205. 205.
205.
2005 ndo tayari
2002.
2005 ilikuwa ni tayari hizo kaa nishakaa
Na kuanza kufanya hiyo.
kufanya.
Okay.
Na unajua Waswahili tulivyo, hatui watu wale ni wachache sana. Ukichukua ile jukumu ya kwenda kuonyesha watu hivi na hivi, wasema haje bwana, kama hamna. Na mimi nikafanya kazi na viatu ambao watu wengine nilikuwa na una katika hizo walikuwa ni wazima.
Mzee anataka kufanya hivi, hivi ndio wale kitu kizuri kuliko hii utaharibu. Lakini baada ile kutokea ikaanza kuonekana kwa watu kwamba ala, kuna kitu cha maana.
Ah.
Kwa hiyo nilifanya hivyo, kama unaweza kuona kwamba kwa nini niliundwa miaka 2000 kokote, kwa nini sikufanya. Lakini baadaye nitafakari. Mimi katika maisha yangu ni mtu ambaye maisha yangu nilikuwa natafuta mimi mwenyewe maisha. Mimi ni story ndefu kidogo. Mimi nilikuwa musician kabisa kabisa kabisa.
Ulikuwa mwanamuziki?
Nilikuwa na bendi inaitwa City Sound kama ushaisikia.
City Sound ndio.
Ndio ilikuwa bendi yangu ambayo ilikuwa pale vile vile kwa nani.
Niko
Nikawa kina Mwabari Jumbe, kina wachezaji wengi. Na wao ndio walikuwa wanajua mimi ndio mkurugenzi wao. Na mimi nilikuwa napiga na kupiga na hivi. Kwa hiyo muziki yote ya musician wote wananifahamu.
Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye alikuwa unatafuta, ni mbunifu tangu muda mrefu.
Yes. Yes.
Okay, mimi naamini kwamba watu wamekusikiliza na kwa ufupi kidogo wameweza kukutambua na kukuelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi ulipofikia, naona kwamba hali yako hata kuzungumza inaonekana ulipata tatizo.
Sana sana.
Ulipata tatizo gani na je, umeshalipatia ufafanuzi au bado hauja?
Sio mwezi ujao. Yaani ni mwezi huu uliokuwa nao. Yaani kutoka January, I mean kutoka mwezi wa 8, no, mwezi wa nini? Mwezi wa 4.
Wa nne.
Mwezi wa 4 ndio mwezi huu.
Ulipata tatizo la stroke.
Hata mwezi hujafika.
Na vipi kuhusu sasa hospitali?
Kama huna hela unafanyaje? Napiga nagombana na vijana kule, lakini hakuna kitu ambacho kinasaidia sana. Mtu akuja ufe tu, ni wao autumie. Ifika mahali wakati fulani wanaambia bwana hujafa bado, watu wa ujenzi hao. Unafikiri kama wanakutania, kumbe ndio kweli. Kwa hiyo kwa kweli bado nampigia Mama Samia kama mama mzazi aone haki yangu. Mimi nafanya kazi ni kwa sababu labda sina mjomba au sina nani, lakini nifanya kazi na watu wananufaika, watoto wao wanasoma na wenyewe wanakula kwa ajili ya gharama zangu, hakuna simjua. Lakini ukiona kwamba wewe tulia tu, na wote lakini sasa muda kwenda mpaka sasa imefikia leo.
Na muda unaenda.
Sasa sisi wengine tumekuwa wapole sana, labda tungekuwa makabila wengine sasa bwana wanapigana watu sasa hizi. Sasa lakini serikali ndio ambazo ina hata shilingi 5,000 ni shida. Hata shilingi 5,000 kulipa hela yako hiyo ndogo, wakati ni ndogo kabisa, ambayo hata hiyo kama itakusaidia nini. Lakini so mimi nikaona itanisaidia kwanza, lakini nyingine ni kwamba watu waondoe nilofanya.
Na waweze kuithamini.
Yeah.
Kwa sasa hivi baba, tunapozungumza hapa, kumbe ugonjwa umepata tu mwezi uliopita, na kwamba sasa hivi kuna mkono mmoja naona haufanyi kazi na vitu vingine bado na ugonjwa na unahitaji dawa na hauna chochote kwa sasa.
Kabisa. Ni kweli. Yeah.
Na maana kwamba pia ungekuwa pia umelipwa fedha zako zingeweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine katika matibabu na hata mahitaji mengine ya kila siku. Mimi nachofikiri mamlaka husika, rais wetu Mama Samia Suluhu ambaye ndio mwenye mamlaka kubwa sana kwenye nchi hii, atakuwa amesikia kilio chako.
Kweli. Nafikiria ndio ambayo kwa sasa hivi ndio akaona anaweza akaonewa. Hakuna kitu kingine tena bana.
No. Atakusikia na natamani Uzungumze naye vizuri tena, ukimwambia hadha unayokabiliana nayo sasa hivi, ingali wewe una hazina yako ulitengeneza kitambo, unaweza kuzungumza naye.
Ni kwamba mimi nasema mama ana uwezo wa kufanya kazi, lakini inawezekana watu ambao anamwangusha tu, lakini naamini kwamba mama ana uwezo, anasaidia mambo mengi, lakini waone mimi nifanya kitu ambacho dunia imeona, barua ya Marekani hapa nimefanya kitu, lakini wao wananificha kwenye kachombo ili kusudi sipate haki au wasione kitu kilichofanya. Kwa hiyo mimi kwanza naomba sana, nawaambia sana ili muweze kushika kazi vizuri.
Sawa sawa kabisa. Mzee, baada ya kuzungumza hayo, mimi natamani na chokiamini watu wataona, mamlaka itaona, na wanatafuta namna ambavyo wanaweza hata kupata.
Sawa sawa sawa.
Wengine wanaweza hata kusema asante, wengine wanaweza kutoa chochote kwa ajili ya matibabu.
Yeah.
Ungeweza kutaja namba zako za simu za moja kwa moja, mtu atakupata kupitia simu yako ya mkononi.
Namba zangu sita ni hebu ya nitaje
Ni 0655 467 922.
Anatokea nani?
Kabatele tu.
Jutoram Kabatele.
Jotaram Kabatele. Basi baba, mimi naomba nikushukuru, lakini ninachokiamini kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, haki yako haiwezi kupotea.
Nitawashukuru sana na nitawashukuru sana.
Naamini mamlaka husika wanaoshughulika na vitu hivi, rais wetu ataona na hatimaye basi ataonyesha kukupa heshima ambayo inastahili.
Ndio, ndio. Asante sana,
Okay. Basi nakushukuru mzee Kabatele.
asante sana, tuko pamoja na natakia kazi njema katika kazi njema unazofanya kwenye mapambano, na basi ni hivyo tu.
Asante. Asante. Asante baba. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza mzee Kabatele na ameweza kuelezea kwa uchungu sana jinsi alivyobuni na kuwaza namna ya kuweza kuwakomboa walemavu wenzake na mpaka kufikia kutengeneza alama barabarani ambazo zinazoonyesha vituo muhimu au hatua muhimu ambazo madereva na watu wanaopita barabarani wanapaswa kuchukua, hasa wanavyoziona zile alama za walemavu barabarani. Lakini leo hii mzee Kabatele anaumwa, hawezi kufanya chochote tena, na hali yake ni ngumu na hali yake ni duni, lakini anachokiomba ni kwamba kutambulika kwamba yeye ni mwasisi, na pamoja na kufanya yote hajapata kitu chochote. Na baada ya kufuatilia sana mpaka mahakamani, aliweza kushinda kesi na kuweza kutakiwa kulipwa fidia ya milioni 60 kutoka chuo cha VETA, lakini mpaka leo hii anasema hajaweza kupata hela zake na yuko mgonjwa na anaendelea kuteseka. Hivyo tunaomba wizara husika, rais wetu Mama Samia, tuweze kuangalia hawa watu ambao ni waasisi waliotuanzishia vitu vizuri hapa nchini kwetu Tanzania. Basi ndio tunu yetu kubwa tunaweza kuilinda hasa kipindi hichi wanachopitia cha ugonjwa. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Madam Tema, nyuma ya kamera niko na Zakaria Juma. Endelea kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa